Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri za Yesu Kristo kuhusu vitu vitatu ambavyo vimebeba hatima ya maisha yetu katika ulimwengu huu na ule ujao. Vitu vitatu hivyo ambavyo vimebeba hatima ya maisha yetu, cha kwanza kabisa ni kinywa chetu, kinywa chako, kinywa changu, kinywa chako. Kinywa chako hiki na kinywa changu kimebeba hatima yetu, kwa maana ya kwamba tunatakiwa tuishi kwa neno, na neno lenye uzima ni la Yesu Kristo. Kitu cha pili ambacho ukikitumia kimebeba pia hatima ya maisha yetu, jina la Yesu. Jina la Yesu hili ni jina la pekee sana. Ukumbuke jina la Yesu Kristo maana yake ni Mwokozi, ni jina lenye thamani, ni jina la kimbingu ambalo lilifanikiwa na likaokoa watu. Na kitu cha tatu na cha msingi pia ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiye sadaka kuu kuliko sadaka zote ambazo zimewahi kutolewa na ambazo zinatolewa nje na damu ya Yesu Kristo, maana yake inazipita zote. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ni muhimu sana katika maisha yetu, na ndivyo vilivyobeba hatima ya ukombozi wa maisha yetu. Hebu tuangalie, tujue kwa kina, tukianza kuangalia kinywa. Kinywa maana yake ni nini? Kinywa maana yake ni neno ambalo tunatamka kwa kutumia mdomo. Unaona? Kwa hiyo neno limebeba baraka na mauti. Tutarejea kitabu cha Mithali 18 mstari wa 21, kinasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Umeona? Kumbe kinywa kimebeba hatima nzuri na hatima mbaya ya maisha yetu. Kinywa hiki hiki, kinywa hiki hiki. Lakini pia ukitaka kudhibitisha haya, rejea kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7, kinasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Umeona? Kwa hiyo hicho ni kinywa, na mtu anapandaje? Kumbe ukipanda mauti utavuna mauti, ukipanda baraka utavuna baraka. Unaona? Utapandaje basi baraka na utapandaje mauti? Jibu kutumia kinywa chako. Unaona? Rejea Warumi 12 mstari wa 14 inasema barikini wanaowauzi, barikini wala msilaani. Umeona? Kwa hiyo kinywa hiki kimebeba hatima ya maisha yetu. Yaani kila mtu huvuna alichopanda, isipokuwa mwizi tu na fisadi ndio watu pekee wanaovuna pale wasipopanda wenyewe. Maana yake ni nini? Hula jasho la wengine. Kwa maana hiyo basi, kumbe kutajirika au kuwa maskini, kwenda mbinguni au kwenda jehanamu, ni uchaguzi ni wetu. Uchaguzi ni wetu kwa maana ya kwamba tunatakiwa tuchague wenyewe kwa kutumia kinywa chetu na maneno yenye uzima aliyeachilia Yesu Kristo. Unaona? Kwa hiyo hili liko wazi sana. Hiyo ni siri ya ufalme wa Yesu. Hiyo ndiyo siri ya ufalme. Kitu cha pili ambacho kimebeba hatima yetu ni jina la Yesu. Jina la Yesu hili ukiomba chochote linajibu na linaleta majibu.
Hii habari alizungumza Yesu mwenyewe, sio mimi, na alizungumza na wanafunzi wake wa kwanza kabisa kuiona nuru ya Yesu Kristo. Yohana 14 mstari wa 13 hadi 14 inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Ni maneno ya Yesu Kristo, haya sio ya kwangu. Alisema tuombe lolote kwa jina lake na hilo atalifanya. Swali, kwa nini upokee kila kitu kiomba kwa jina la Yesu? Jibu, ukitii sauti ya Yesu ni sawa na kutii sauti ya Mungu. Ndiyo maana unapokea kila kitu. Siku zote mtoto mtiifu kwa mzazi wake ndiye anayenufaika, na mtoto asiyekuwa mtiifu ndiye anayepata hasara. Unaona? Maana yake Yesu tukimtii tu inatosha, tayari tutapokea kila tutakachokiomba. Unaona? Rejea kitabu cha Yohana 14 mstari wa 23 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Umeona? Kwa hiyo kumpenda Yesu Kristo lazima ushike neno lake. Na Yesu Kristo, kumbuka, anakuja si peke yake, anakuja na Mungu. Maana Yesu Kristo ukimwona umemwona Mungu. Maana kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake ni Mungu ndani ya Yesu na Yesu ndani ya Mungu. Ni kitu ambacho huwezi ukakitenganisha. Kwa hiyo hivyo ukiishi na Mungu ndani yako, kila kitu utapokea. Kumbuka, Mungu ni roho, Mungu ni upendo, Mungu ni haki, Mungu ni amani, Mungu ni furaha, Mungu ni nguvu na mamlaka, Mungu ni uwezo wa kutenda jambo lolote na kadhalika. Ndiyo maana tunaposema kwamba mkiniomba lolote nitawapa, huyo ndiyo Mungu. Na Yesu Kristo alikuwa anaishi ndani ya Mungu na Mungu ndani ya Yesu Kristo. Hivyo ukitii sauti ya Yesu, yote hayo yatakuwa kwako na utafanikiwa kwa kila jambo, kwa sababu Mungu hajawahi kufeli jambo lolote. Na Mungu atakuwa ndani yako na Yesu ndani yako. Kuna vitu vingine utavifanya vikubwa kuzidi hata jinsi wewe unavyojiona. Tukija kuangalia kitu cha tatu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu jamani, imebeba ukombozi, imebeba ushindi kwa kila hatua utakayoifanya, kwa sababu ni sadaka kuu kuliko zote ulimwenguni juu ya vitu vyote. Hivyo tumia katika ibada ya maombi kwa kila jambo damu ya Yesu, utapokea majibu tena kwa ushindi. Kumbuka katika Agano la Kale damu ya kondoo tu iliweza kuachilia wana wa Israeli waliokuwa wamefungwa utumwani Misri, lakini damu ya mwanakondoo huyo ilikuwa ni ishara tu na haikuwa na nguvu kama damu ya Yesu Kristo. Damu ya mwanakondoo maanake ilikuwa ni ishara tu ya ujio wa damu iliyo bora kuliko ambao ni ya Yesu Kristo. Je, ukitumia damu ya Yesu Kristo itakuwaje? Kama Waisraeli walitumia damu ya mwanakondoo na wakapata ushindi, wakaachiliwa, je, damu ya Yesu Kristo itakuwaje? Damu ya Yesu Kristo imebeba ushindi daima, haijawahi kufeli mpaka kwenda kumiliki watu waliokuwa wameibiwa. Ni damu ya Yesu Kristo. Unaona, hivyo damu ya Yesu ni zaidi ya damu ya mwanakondoo, maana damu ya Yesu ilimshinda shetani. Ufunuo 12 mstari wa 10 hadi 11 inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Umeona? Kwa hiyo hii damu ilishinda mapema sana. Hapa inathibitisha tu, tunaposoma tunapata kuthibitishwa. Hata hivyo, damu ya mwanakondoo wa Agano la Kale ilikuwa ishara, unaona, ilikuwa ishara ya damu bora isiyo na hatia ya Yesu Kristo. Mwanakondoo anaashiria upole na amani, alalamiki akiwa machungani. Na damu ya kondoo ni grupu O kisayansi, watu walishafuatilia, na ndiyo maana kuna jamii chache wanatumia hii damu ya mwanakondoo Kuongeza mtu aliye na upungufu wa damu. Hiyo ni siri ya ufalme, pengine unajua au huijui, lakini kumbuka hiyo damu ya Yesu ndiyo iliyoashiriwa katika damu ya mwanakondoo. Maana Yesu Kristo alikubali kuchinjwa bila kulalamika, akatulia tuli kama mwanakondoo vile vile. Maana mwanakondoo ni mnyama mpole asiyekuwa na makelele mengi, na ukimwona kondoo analia ni kwa sababu ya kundi lake kulikosa, ni upendo wa hali ya juu. Na kondoo huwa anatembea ameinamisha kichwa, ishara ya unyenyekevu. Kwa hiyo Yesu Kristo aliashiriwa katika damu ya mwanakondoo aliyechinjwa akapakwa kwenye miimo kipindi cha Waisraeli wanapata ukombozi. Na Yesu Kristo alikuja akamaliza mishe hiyo katika kiagano agano. Lilikuwa ni fumbo, hata shetani hakulielewa. Angejua angegaili kuruhusu mauti, maana mauti tu ya Yesu Kristo ilimpa kibali Yesu Kristo kwenda kumnyang'anya Ibilisi shetani funguo za mauti na uzima, na kumfanya shetani ashindwa kwa kila jambo. Na mwisho wa siku ndipo shetani atatupwa kwenye jehanamu ya milele, kwa sababu damu ya mwanakondoo ilishinda, na ndiyo sadaka kuu kuliko zote uzionazo zinazotolewa na watu wasiojua siri hii. Kwa hiyo tunakumbushwa tupate kujua na kuweza kuitumia damu ya mwanakondoo kwa ufanisi kila nyanja, katika safari, katika shamba, katika chakula, katika kila hatua, masomo, katika kusoma neno la Mungu. Unapoishika Biblia, peleka damu ya Yesu Kristo. Fikra zetu, peleka damu ya Yesu Kristo kwa kila nyanja, ili tupate kumshinda Ibilisi, kwa sababu katika damu ya Yesu Kristo hana jeuri. Ombi. Ee Yesu Kristo, tunaomba amani, furaha, haki, upendo utawale duniani kote kwa watu na viumbe vyote. Tunaachilia damu yako Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, ikashinde hukumu zote juu yetu. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.